Leo kanijia dada mmoja, mtu mzima lakini si mzima sana. Na nimemwambia leo mazungumzo yangu ya leo yanatokana na maswali unaoniuliza na picha ninayoiona kuhusu wewe. Na najitahidi hadi kesho majira kadhaa lile naloliwaza liwe limefika kwa 90% duniani. Naamini kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukafikia hapo au likasikika hilo ambalo naliwaza kutokana na picha aliyoileta dada yangu aliyokuja kunitembelea leo. Ninachokizungumza leo ni mtazamo wangu. Kwa nini baadhi ya Waafrika hatupo huru katika kipindi hichi ambacho tuko nacho? Kwa nini baadhi ya utaratibu upo huru kwa kipindi hichi ambacho tupo sasa? Kwa mfano, dada yangu anasema, T.R.Msigwa, nimeambiwa nimeathirika baada ya kupotea mwezi mmoja, na nilikuwa ni muumini wao au nilikuwa ni muumini wa hospitali fulani. Kwa nini naonekana bado ni positive? Nikawa namsikiliza, nikamwambia tatizo lako au tatizo hilo si lako, ni tatizo la kimfumo. Tuna kila sababu ya kujiuliza, tutakuwa huru lini? Au tunawezaje tukaishi kwa kuamini tunachokiamini ni sahihi? Si swali lako, au huwezi wewe kutoa jawabu kwa sababu unapangiwa. Haupangiwi leo utakula nini, hauulizwi leo utakula nini, hauulizwi una chakula au huna, ila utaulizwa kwa nini hujala dawa. Kwa nini isiwe huru nikala dawa ninayoiona inafaa kutokana na mtazamo wangu, kutokana na imani yangu? Kwa nini nile dawa unaotaka wewe niendelee kula? Kwa nini kuwe na kumbukumbu yangu kwako? Kwa nini? Nikamwambia kwa mtazamo wako, kwa uelewa wako, kwa mfumo jinsi ulivyo, ni ngumu wewe kusema neno ukakubalika au ukakubalika kwa kile unachokitaka kiwe. Hautokubalika kwa hivyo, kwa sababu ya mifumo. Wakuulizwa sio wewe. Wewe unanambia, lakini nikikwambia nithibitishie, huwezi kuthibitisha. Ni kwa nini baadhi ya Waafrika au kwa nini baadhi ya nchi za Afrika zina mtazamo huo? Kwa nini hauwezi kujiongoza? Kwa nini hatuwezi kujiongoza? Kwa nini hatukatai kuongozwa? Kwa nini hatuko huru kiakili, kimtazamo, kimwelekeo? Kwa nini hatuko huru? Najitahidi kuuliza panapostahiki kuulizwa. Naamini tunaweza tukapata jawabu zuri, hata kama hatujajua tutapokea jawabu hilo likiwa kwenye mkono gani. Hili ni jambo muhimu sana. Niwe huru kutoka nyumbani kwangu kwenda sehemu nyingine, inawezekana. Lakini niwe huru kula chakula ninachopenda, inawezekana. Kwa nini nisiwe huru kula dawa ninayoipenda? Kwa nini isiwezekani hivyo? Kwa nini dawa hiyo tu? Ni kijana mmoja ambaye huwa nashinda naye, hata leo sidhani tulikuwa anasema tutakutana mchana.